DJTee, nimesikia huko Moshi kuna watu wamekula nyama ina kimeta. Huu ugonjwa unapatikana kwa wanyama, kwa hiyo inabidi watu wakati wanachinja wahakikishe daktari amekuja na kupima nyama kabla ya kuipeleka kwa mtu anayekula. Pamoja na wafugaji wale ambao wanachunga ng'ombe ambazo hazijachanjwa, serikali inafikiri sasa inafanya utaratibu wa kuchanja na kuhakikisha kwamba ng'ombe wote, mbuzi wote wamechanjwa, kama ambavyo mimi ninazichanja zile posti zako unazoziweka kwenye mtandao wa Facebook au Instagram. DJTee, mnyato wangu wa leo na uanza kwenye ukurasa wako wa Facebook. Kuna posti moja uliiweka eti inasema, kuuliza sio ujinga, naomba unisaidie majibu ya maswali haya mawili tu. Aliyechora ramani ya dunia alipokuwa anaichora yeye alikuwa amesimama wapi? Mbili, aliyekuwa anatengeneza pesa yeye alitaka alipwe kwa kutumia nini? DJTee, ruksa kumnyatia celebrity Joti. Yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram eti ameposti. Posti inasema eti jamani, naomba mnisaidie, panyabuku, kauntabuku na Facebook ni ndugu? Hilo ni swali ambalo naweza kulijibu. Kuna jamaa mmoja anaitwa Lucas, yeye amekufuata kutoka upande wa Facebook. Aliwahi kuposti posti moja kitambo kidogo, eti mwalimu anamwambia mwanafunzi tunga sentensi kutumia neno sukari. Mwanafunzi, nilikunywa chai saa 7. Mwalimu, wapi sukari kwenye hiyo sentensi? Mwanafunzi, iko ndani ya chai. Sijui ungemfanyaje mwanafunzi kama huyu. DJTee, katika ukurasa wako wa Facebook uliwahi kuposti posti moja inasema, mazungumzo kati ya jamaa na binti. Jamaa, baby, unajua ndoto yangu kabisa ni kuwa nani? Binti, sijui. Jamaa, kuwa rubani. Binti, wewe vocha tu unashindwa kurusha, sasa itakuwa ndege utarusha vipi? Tehe tehe tehe. DJTee, namaliza mnyato kwa kunyatia ukurasa wa Facebook wa fani wako mmoja. Yeye ameweka katuni ya mazungumzo kati ya mke na mume. Mume, nifanyaje ili ujue mimi ndio kiongozi humu ndani? Mke, piga pushapu.